Kuna tuhuma ambazo zingine zilikuja, baadhi ya wanawake wakisema aliwatumia kwa maslahi yake binafsi, kwa kuwaahidi kwamba angeweza kuwapatia nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na kwenye serikali angewasaidia wakapata kama ni uteuzi au nafasi nyingine. Kwa maana hiyo, hizo kama tuhuma za namna hiyo, wamekuja mabinti, wamekuja wakina mama, wamekuja na watu wengine tofauti tofauti wakilalamika, hizo kwa kweli angeweza kuomba msamaha, lakini kwa maana ya utumishi wake na kwa namna ambavyo alizungumza kwamba amefanya kitu ambacho kinaweza kikahatarisha usalama wa nchi, ama amefanya kitu ambacho ndo hicho kama ambavyo wanasema kinaweza kikaenda kubatilisha mifumo mizima ya uchaguzi. Nafikiri hilo si swala ambalo linatakiwa kujadiliwa sana. Msamaha huwe ni katika yale ambayo ni yeye mwenyewe amewakosea wale watu kama binadamu, yeye mwenyewe kama nilivyozungumza kwamba hizo tuhuma za au mabinti, lakini na mambo mengine mengi ambayo sasa tukipata muda mwingine tutayazungumza zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tumekutana tu mara moja hapa na tulikuwa kila mtu ana shughuli zake, mimi niombe tu kwamba kwa leo tuishie hapa, lakini kama kutakuwa na jambo lingine ambalo linahusiana na hayo, tukipata nafasi na wasaa ukiruhusu, basi tutapata wasaa wa kuendelea kuzungumza na kufafanua na kuona ni namna gani mambo yanaenda. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Bado ukipita kwenye comment nadhani kuwa unaweza kuona jinsi ambavyo watu wanazungumza ya kwao. Yamkini unajiuliza ni nini? Ni kwamba sasa hivi Humphrey Polepole ameanza kuatakiwa na kesi za kulaghai wanawake kupata nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, na hii ni kesi ambayo watu wengi wanazungumza sana, lakini bado mabinti hawajajitokeza, na sisi tunasubiri kuwaona hao mabinti ambao walilagaiwa wakaambiwa bana, mtapewa nafasi kubwa kubwa kwenye uongozi, na baadaye wakatumika kimwili. Sasa hiyo ndo kesi ambayo tunasubiri kuiona ikifunguliwa, na nadhani kuwa watu wengi sana sasa hivi wameshakuwa na akili kubwa, na hii sio Tanzania zamani, naweza kusema hivyo. Unajua kuna vitu vingi sana watu wameshachukulia watu poa sana, kiasi cha kwamba unaweza kumtungia mtu kitu na from nowhere kikaweza kukubalika, lakini Watanzania wa sasa wanajua kabisa kuwa Humphrey Polepole ana vita kubwa kweli kweli, na anazidi kuipambana nayo taratibu, huku akiamini kuwa anataka kuisaidia nchi kwa upande wake. Yeye anaona hivyo, na ukimsikiliza anaweza kumsikia jinsi ambavyo anazungumza. Tunasubiri tu kuiona hiyo kesi bana ikipelekwa mahakamani, kama itaenda mahakamani, alafu tujue kipi ambacho kitaendelea kuwa hapo mbeleni. Yote kwa yote, hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kukusogezea story zote kale, lakini jua kabisa kuwa Humphrey Polepole ana kesi yake nzito sana kuhusiana na swala hilo. Wewe muangalie huyo mtu vizuri, na mimi nakurudishia hapa ili uweze kumtazama vizuri. Watu wengi kwenye comment nimepita pale, watu wanaandika ya kwao bana, huo ni uongo, huo ni nini, hizo ni njama, hizo ni propaganda. Mimi sijui, mimi nimekuja kuwasilisha tu kama watu wengine jinsi ambavyo wanawasilisha. Kwa hiyo wewe nipe maoni yako, tadondoka nayo jumla jumla hapa ndani ya Zoa TV. Bwana, endelea kuenjoy.
Bana, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuzidi kuhakikisha kuwa mambo yote yanazidi kuwa poa sana hapa ndani ya Zoa TV. Wewe ni mwanafamilia wetu, lazima tuhakikishe kuwa taarifa zote kali tunakusogezea popote pale ulipo, na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Hii ndio Zoa TV.